Unataka kuwa nani? Kwa hiyo cha kwanza kwenye maisha ni kutambua. Kuna vijana wamefiwa wazazi, yawezekana mmoja au wote wawili. Halafu sasa hivi anapoishi sio kwa baba yake, sio kwa mama yake, sio kwa nani. Yawezekana kuna mwingine anaishi tu kwa mtu. Si ni kweli? Sinatokea hiyo? Si tuko duniani, si ndio? Dunia inazunguka kila siku. Leo una wazazi, kesho una wazazi. Leo una mama, kesho huna mama. Nataka niwatie moyo hivi, kwa vyovyote vile itakavyozunguka dunia, lakini weka malengo ya kwamba yaani kuna watu anaanza kukusimulia, ambia unajua mimi nilishindwa, baba yangu alifariki nikiwa mapema sana, ndio. Basi nikalelewa sehemu fulani, ndio. Nikakuwa katika mfumo huu, ndio. Hivi na hivi na hivi, ndio. Sasa kwa hiyo sasa nikajikatia tamaa. Hiyo ndio nataka niitoe kwenye akili zetu. Hutakiwi kujikatia tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hutakiwi kujikatia tamaa. Maisha lazima yafanye nini? Yaendelee. Sema yaendelee. Lazima yaendelee. Lakini cha pili, ukitaka kufanikiwa, ukomavu wa akili. Akili yako ikomae. Ufikirie vitu vya mbele, sio vya muda mfupi. Mtu anafikiria kwenda disco. Jamani, yaani achaneni na hizi disco. Ukiwa na maisha yako utakwenda kwenye disco. Zipo disco. Kama ukitaka kwenda disco. Hii si inaitwa utura tu, sio disco. Hii ni utura tu. Mtu anataka afanye mahusiano sasa, hata hajatimiza malengo yake. Jamani, mtafanya mahusiano mpaka siku moja kuna kijana mmoja alinipigia. Unajua mimi huwa nafundisha redio. Hasa mtumishi, Bwana Yesu asifiwe. Amina. Asifiwe sana Yesu. Amina. Haleluya. Amina. Baba, mimi nataka kuoa. Nifanye nini ili mke wangu atulie? Aende anioe mke na atulie. Nikamshauri. Haya mengine nimeyafanya yote, lingine nifanye nini? Nikaona ni mtani. Lakini ni la kweli, nilimwambia tafuta hela. Bwana Yesu asifiwe. Ilikuwa kama utani, lakini wakati mwingine ni kweli. Sasa kuna watu wananiambia, bwana, mimi nilipokuwa na wewe nilikuwa nina familia nzuri sana, lakini baada ya kufilisika familia ikanisambaa. Tengeneza uchumi wako. Ukitengeneza uchumi wako, hivi vitu utavifanya. Yaani hapo ukitaka kuoa Mchina utaoa. Nyie vijana, tafuteni hela. Hakuna mwanamke anakataa. Toa tu. Kwa sababu wengine wananiambia kila nikichumbiwa nakataliwa. Nikamwambia kwani wewe mbaya sana? Hamna, mimi mzuri. Una sura mbaya hamna. Koja, amejipanga tu formula iko vizuri. Yaani formula iko vizuri kinywani. Macho yako mazuri. Unatembeaga vizuri. Una mateke sina. Mbona unakataliwa sasa? Labda shetani. Kabla hamna shetani, tafuta hela. Haleluya. Kwa sababu binti mwingine ukimwa wewe wanakuuliza anafanya kazi gani? Hufanyi. Chumba lazima yeye hapana. Kanisa zima umechukua wamekataa wote. Wewe unachukua kanisa zima wa binti wamo 200.
Wote wakukatae wewe, una matatizo gani? Haya, kwenye maombi unaenda kufunga, unafunga. Sasa una tatizo gani? Bwana Yesu asifiwe. Komavu wa akili. Katika umri wa miaka 18 vijana wengi wanakuwa na akili ya kufanya vitu. Lakini jambo lingine, uelewa wa changamoto. Kijana lazima aelewe changamoto mbalimbali na kujua jinsi ya kukabiliana nazo. Changamoto hizo ni kama tatizo la ajira kwa vijana. Bwana Yesu asifiwe. Nyewe wote mnasoma hapa, mnategemea wengine kuajiriwa. Kuna wengine hamtaipata kabisa hiyo ajira. Mtakuwa kama akina Dr. Kanunu hapa. Hutaipata kabisa hiyo ajira. Hasa kama na mifumo yetu unasoma kwenda kuajiriwa. Niwaambie leo wanaofuata hapa, unaposoma soma ukiwa unawaza wewe ndio ukaajiri. Yaani wewe ndio ukaajiri na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Si ukaajiriwe. Kama mnanielewa Kiswahili. Mnanielewa hicho Kiswahili? Hao nyewe ni Waingereza. Unaposoma hapa, ndugu zangu, msisome kwenda kuajiriwa. Someni kwenda kuajiri. Kwamba nikimaliza naanzisha kampuni na ajiri, mimi na ajiri. Usijue changamoto. Sasa hivi dunia nzima, iwe Marekani, iwe Uingereza, iwe wapi, wana tatizo la ajira. Sasa ukisoma umejiseti kwenda kuajiriwa, nani atakuajiri? Nani atakuajiri?